Mandeto. Gazeti la Habari Leo ndilo ambalo tunaanza nalo kwa siku ya leo, ambapo limeandika Magufuli Maalim Seif wateta dawa, jadili hali ya kisiasa ya Zanzibar, wafurahishwa na hali ya utulivu iliyopo. Katika kurasa za ndani za gazeti hili habari hii inasema Rais John Magufuli amekutana na makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na mgombea urais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad katika ikulu ya Dar es Salaam na kujadili hali ya kisiasa ya Zanzibar. Kwa mujibu wa ikulu, wawili hao wamekutana kutokana na maombi ya siku nyingi ya Maalim Seif ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF. Kagame amsifu Magufuli. Rais Paul Kagame wa Rwanda amefurahishwa na hatua ambazo Rais John Magufuli anazichukua hasa katika usimamizi na utendaji kazi wa bandari, huku akimhakikishia kwamba Rwanda iko tayari kushirikiana na Tanzania hasa katika kuitumia bandari ya Dar es Salaam. Siku chache baada ya kuingia madarakani, Rais Magufuli akimtumia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifanya ziara ya ghafla katika bandari ya Dar es Salaam ambapo alifichua ufisadi wa mabilioni ya shilingi kutokana na upotevu wa makontena ambayo hayakulipiwa kodi stahili kwa serikali. Na pia habari nyingine nasema Kitwanga asema hana orodha ya wauza mihadarati. Waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga amesema hana orodha ya majina ya watu wanaouza dawa za kulevya na hana muda wa kushughulikia na hivyo inayoitwa orodha. Hana muda wa kushughulika na hiyo inayoitwa orodha. Badala yake amesema chini ya uongozi wake ataweka mifumo itakayosaidia kudhibiti uingizaji wa dawa hizo nchini. Na katika ukurasa wa kwanza kuna habari inasema waziri asema ole wao wanaotoza michango. Serikali imesema itachukua hatua kali kwa baadhi ya walimu wakuu wa shule za msingi na wakuu wa shule za sekondari wanaoendelea kutoza fedha za uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza na kutoza michango mbalimbali kwa wazazi kwa muhula unaoanza Januari 2016. Aidha, waziri mkuu amesema serikali imekwishatenga kiasi cha shilingi bilioni 137 kwa ajili ya kugharamia utoaji wa elimu ya bure kuanzia Januari hadi Juni mwakani, huku akionya kuwa atakayezitumia vibaya atatumbuliwa jipu. Ni katika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Nipashe na lenyewe pia limeandika siri Magufuli Maalim Seif kuteta dakika 135 yanikwa. Wewe ni baba halali, asilimia 49 wamebambikiwa watoto. Ni habari ambayo pia inapatikana ndani ya gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, uchunguzi wanaodaiwa kuharibu uchaguzi Zanzibar ukamilika. Uchunguzi wa vigogo watendaji wa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC wanaotuhumiwa kuharibu uchaguzi mkuu visiwani humo ambao matokeo yake yamefutwa umekamilika na mjadala kuwasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar DPP Ibrahimu Mzee. Hayo yalisemwa na naibu mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai Zanzibar Salumu Msangi alipokuwa akizungumzia maendeleo ya uchunguzi huo. Wizara ya Fedha yatoa ufafanuzi mawaziri wa CUF waliojiuzuru. Wizara ya Fedha Zanzibar imesema haiwezi kusitisha malipo ya mishahara na marupurupu ya mawaziri wa serikali ya umoja wa kitaifa visiwani humo kutoka CUF bila kuhusika kuandika barua ya kuthibitishwa kufutwa uteuzi wao pamoja na kulipwa bila kufanya kazi tangu Novemba mwaka huu. Sita wafariki matukio tofauti Unguja ni habari ambayo pia inapatikana ndani ya gazeti la Nipashe ikisema watu sita wamefariki katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ajali ya barabarani na kuchomana visu wakati wakidaiana fedha. Polisi sita mbaroni kwa tuhuma za mauaji Dar. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia askari polisi sita, wawili wakiwa askari wa kawaida na wanne idara ya wanyamapori kwa tuhuma za kusababisha vifo vya watu wawili wanaodaiwa kujihusisha na ujangili. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, kamanda wa kanda hiyo Kamishna Suleiman Kova aliwataja askari hao wa kawaida kuwa ni Boni Mbange ambaye ni mkaguzi wa polisi na mwingine aliyemtaja ni kwa jina moja la Philbert. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Uhuru limeandika vita ya dawa za kulevya, Kitwanga ajitosa kuwakabili vigogo. JPM Maalim Seif wateta tena Ikulu. Ni habari ambayo pia Imeandikwa katika gazeti la Uhuru. Na nikiangalia katika kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari inasema serikali yaagiza wenye viti makamu wapewa mafunzo. Halmashauri zimeagizwa kuwawezesha wenye viti na makamu wa halmashauri ili waende kwenye chuo cha serikali za mitaa cha Hombolo kupata mafunzo ya uendeshaji kabla ya kuanza kazi. Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jafo alitoa kauli hiyo jana alipotembelea chuo hicho mjini Dodoma. Wanaume wengi watoto si wa kwao. Asilimia 49 ya kesi zinazopelekwa kwa uchunguzi wa vipimo vya vinasaba DNA vya uhalali wa mtoto vinaonyesha kuwa wanaume wengi watoto si wao. Mkemia mkuu wa serikali Profesa Samuel Manyele alisema hayo wakati akizungumza na maofisa afya na mazingira kuhusu majukumu ya GCLA. Michango uandikishaji wa darasa la kwanza marufuku. Serikali imesema itawachukulia hatua kali walimu wakuu wa shule za misingi watakaoendelea kutoza fedha za uandikishaji wanafunzi darasa la kwanza na kuwatoza michango wazazi. Na pia kuna habari nyingine ambayo inasema bomoa bomoa yazidi kutikisa Dar es Salaam. Nyumba 50 zimebomolewa katika operesheni inayoendelea ya kubomoa nyumba zilizojengwa mabondeni. Operesheni hiyo jana iliendelea kwenye bonde la Msimbazi, eneo la Kinondoni, Hananasifu, Dar es Salaam. Saa 3 kamili asubuhi matingatinga mawili yalifika eneo hilo ambapo askari wa kikosi cha kutuliza ghasia walionekana wakiimarisha ulinzi kwenye eneo hilo, ambapo watumishi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi ya Usimamizi Mazingira walikuwepo eneo hilo. Ni katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Mtanzania limeandika Magufuli Maalim Seif wajifungia Ikulu da. Ni habari ambayo nimekwisha kusomea katika magazeti yaliyopita. Nikiangalia katika kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari ambayo nasema Jamhuri yakata rufaa kesi ya wakili Mwale. Mawakili wa Jamhuri katika kesi ya utakatishaji fedha haramu inayomkabili wakili Median Mwale na wenzake watatu wamewasilisha kusudio la kukata rufaa Mahakama ya Rufaa ya Tanzania dhidi ya uamuzi wa Jaji Gadi Mjemas wa kukataa kuvipokea baadhi ya vielelezo vya ushahidi kutoka nchini Marekani. Vielelezo hivyo viliwasilishwa mahakamani hapo na shahidi wa pili wa upande wa Jamhuri Suleimani Nyakulinga wiki iliyopita. Habari nyingine nasema serikali yaonya vyuo vikuu nchini. Serikali imesema hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wamiliki wa vyuo ambao wanachelewesha mikopo ya wanafunzi baada ya kuipokea kutoka Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Akizungumza jijini Dar es Salaam jana, naibu waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, Mhandisi Stella Manyanya alisema kitendo cha ucheleweshaji wa malipo hayo kinasababisha usumbufu na kinakwenda kinyume na maagizo ya Rais Dr. John Magufuli. Tiketi Ubungo kizungumkuti ni habari pia ambayo inapatikana katika ukurasa 3 wa gazeti la Mtanzania, ambayo inasema abiria waliotaka kusafiri kwenda wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro nusura wachapane ngumi wakigombea foleni ya kukata tiketi katika kituo cha mabasi ya mikoani Ubungo.